Kwa ajili ya wale ambao wanafuatilia, ambao walioko nje, walioko sehemu mbalimbali, tutakwenda kuomba sasa wote kwa pamoja kwamba Mungu awaguse. Kuna wengine ni wagonjwa, popote walipo, Mungu wa mbinguni awatembelee, Bwana awaguse. Walio wagonjwa wapokee uzima. Popote ulipo majira haya, kama ni mgonjwa, weka mkono wako sehemu ambayo inauma, ama unahitaji lingine lolote lile, weka mkono wako wa kuume katika moyo wako. Tunakwenda kumwomba Mungu na Bwana atakutembelea, Bwana atakugusa, maana katika maombi hakuna umbali. Hapo ulipo napo Bwana amejaa tele. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbingu na nchi, mtakatifu na Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako Bwana. Tazama Baba mtakatifu, yule ambaye majira haya Bwana yupo mahali alipo, anahitaji uzima, anahitaji uponyaji wako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana ninamsogeza mbele ya kiti chako cha rehema mbinguni. Baba huyo, mama huyo, kijana huyo wa kiume, binti huyo, mtoto huyo, mzee huyo, ninamleta mbele zako Bwana, mbele ya kiti chako cha rehema mbinguni. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba rehema zako, kwa damu ya Yesu akarehemiwe Bwana. Ikiwa kuna hati ya mashtaka juu yake, ninaomba hiyo hati ya mashtaka sasa ikafutwe kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana akapate rehema na kibali machoni pako Bwana. Baba, tazama haja ya moyo wake Bwana, wengine ni wagonjwa Bwana, nawaleta mbele zako sasa. Ninasimama kinyume na huo ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako Bwana Yesu sisi tumeponywa. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako Bwana, na kwa kupigwa kwako tumeponywa. Bwana, ninaomba uzima juu ya wagonjwa wote popote walipo, walio mahospitalini, waliolazwa hospitalini, kwa jina la Yesu neema ya uponyaji washukie kwa jina la Yesu. Walioweka mikono yao sehemu zinazouma, sehemu zenye matatizo, wafunguliwe kwa jina la Yesu. Ninatangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Wanaoonewa na kupagawa na pepo wachafu, ninatangaza vita na ninyi pepo, majini ya kuzimu, pepo uchawi, maruhani wa kila aina, ninawaapisha kwa Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Pepo majini, pigwa kwa jina la Yesu. Poromoshwa kuzimu kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Bwana uwateketeze maruhani wa aina zote, pepo wote wachafu, mapepo ya uchawi, mawakala wa shetani, maajenti wa ibilisi, popote mulipo, ninatangaza msako kwa jina la Yesu. Moto uwashukie, moto wa Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu uwateketeze pepo aina zote, pepo aina zote mlipukiwe na moto kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana uwarambe kwa jina la Yesu aliye hai. Ninavunja nguvu za mawakala wa shetani kwa jina la Yesu. Mawakala wa ibilisi, ninavunja nguvu zenu. Kazi za uchawi ninaziteketeza, uchawi wa aina yote ninateketeza kwa moto unao kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa ya kila aina kwa jina la Yesu yatoshe. Mitego yao ninaivunja kwa jina la Yesu. Waliotegewa ninavunja hiyo mitego kwa mamlaka ya jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, magonjwa yote sugu toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Walioonewa na pepo wachafu, pepo wachafu toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, waachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, achilia uzima wako Bwana, achilia uzima kwa watu wako. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe na msiba tena kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti na akuponye uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Makofi kwa Bwana wa mabwana.